Chapter 7 verse 11 up to 15, utaona ile madharau watu walifanyia ule mama ambaye mtoto wake wa pekee alikuwa ameaga. Ile boma imekuwa na kifo ambayo imefuatana, sasa imebaki mtu mmoja. Baada ya kukufa, watu wameingia kwa ile boma by force, na kila mtu anajua mwili si wa kwenda tu ukionyeshwa kila mtu. Wao wamechukua mwili wa huo mtoto, wameenda wamepitisha huku sokoni, wanapiga maneno makelele, mpaka Yesu akaona watu wameenda wamebeba mwili. Mama yake tu ule mtoto alikuwa anafuata tu akilia, nothing else, hakuna kitu angefanya. Ikifikia mob hauna sauti. Kitu imetokea kwa ile nyumba, ile nyumba iko na maswali ile. Saa hii lazima tuwape adabu. Mtoto akachomolewa akabebwa juu juu, watu wa Mungu. Na hivyo ndio inakuanga wakati kitu mbaya inatokea kwa maisha yako, uanga watu nao wanajipanga kukutendea vibaya sana. Ni vizuri kwa ibada kama hii tukufunze vile ambao utazuia kitu kibaya kisitokee kwa nyumba yako na kwa maisha yako. Na ninakuomba tu useme nyuma yako, sema Disemba hii hakuna kitu mbaya kitatokea kwangu na nyumbani kwetu. Nimekupatia mfano mmoja hapo, watu wa Mungu. Ninaweza nikakuonyesha mfano mwingine. Wakati Yesu amefika kwa Martha na Mary na Lazaro kwa kaburini, Biblia inasema alilia. Machozi ya Yesu Kristo ilionekana. Nyumba ile ambao alikuwa rafiki hapa, kitu mbaya ishatendeka. Na sasa vile watu wanatendea ile boma, hawezi kabisa kabisa kuhold machozi yake. Wakati ninatoka kule Kijabe, ajali ilitokea jana, ule mzee anaitwa Cyrus Jirongo aliaga, ikiwa ni saa 9 imebaki dakika kadhaa, na watu walikuwa wanashangilia. Ni usiku, hata sijui watu wametoka wapi. Anasema vizuri, huyu alikuwa anajidai kwa sababu choo ilitoka, gari iligonga, sasa tumbo ilipasuka, choo ikaruka, mikono vile iliingia kwa buti, na ni gari ya saluni, hakuna mtu anajua. Then kichwa yake ikawa iko kwa kiti ya nyumba. And people knew him and they were really celebrating. Katika kanisa, we need to tell you that if you think people will sympathize with you when a bad thing happens, I'm sorry, they will celebrate. They will. Yesu Kristo asifiwe. Hiyo ni kitu na kuashua kabisa. Ikiwa tunafikiria ukienda ulale pale uwekelewe hii maji, then you stay in that hospital for more than 4 months. Wale watu walikuwa na kuona hapo wa kwanza wengi, itafika mahali utakuwa unaona mtu, watakuwa mahali busy wakiongea vile umepigwa na Mungu, the way you are going through hardships. So wakati ikiingia kama huo, ni wewe na maisha. As pastors we will fail ikiwa tutakwambia ya kwamba kuzuia kitu kibaya kisitokee should be your primary goal, na haitatokea katika jina la Yesu Kristo. Saa hii mtoto wako awe kahaba, we are praying with you, tunakuombea, lakini huko ndani hiyo ndio inamfaa, hiyo ndio inamfaa.
Principal wa Isiolo, mtoto wake ameenda kulala kwa mtu ambaye ameua. Alienda kwa baa, akameza pombe yake, akameza pombe yake, akaingia kwa meza ya mtu. Baba akasema, wewe msichana ni mrembo sana, naye anakunywa na mtu mwingine hapa. Yule mtu akamwambia, mimi nakunywa na mtu hapa na wewe unaanza kuongea mambo ya mrembo. Vita ikaanza. Katika hiyo vita akawekelea ule mtu ngumi, huyo mtu akaenda. Saa ingine wale watu wa vita hapa, nataka kukuomba, hiyo roho achana nayo kabisa. Yesu Kristo asifiwe. Kama unaona mtu anataka mpigane, toka uende, wacha tu waambiango wewe ni mwoga. Juu watu wengine washagonjeka, utamweka kofi kidogo, ataanguka, atakufa. Hujui ile kitu mtu anapitia. Yesu Kristo asifiwe. That's how it is. Hata wale wako kwa maboma hapa, hii mambo ya vita achana nayo. See, you must be very careful. Hao watu wa kusema siku moja nitakuua, siku moja. One of my sisters, blood sister, alikuwa ameoleka na jamaa. Yule jamaa anamwambia one day I'll kill you, one day. Sasa nikamwendea nikamwambia our father is dead, lakini hajakufa kwa sababu aliacha watoto. Pati moja yake alikufa, but saa hii as long as we are there, he is still alive. Pack your things, tutoke hapa twende. Kaniuliza twende wapi? Nikamwambia kuna duka nimeona hapo hapo kwa soko hili, unaenda kufungua duka hapo, tunaenda kununua jiko ya makaa na ile pani ya chapati na ya mandazi na sufuria mbili. Hao watu nimeona hapo ni wengi sana wanauza. Lunch time wewe ushatengeneza chakula umewapelekea, hakuna kwenda kukula nyumbani. That is what you do. You are staying here, you die. So akaniambia anasemanga wakati tuko wawili, wewe kwa nini usimuulize kabla sijaenda? Nikachukua simu nikapigia huyo jamaa, hii maneno unasemanga utaua huyu msichana kunaendaje? Nitamuua na kuja na mabishop wengine muombe. Nilikuwa nimeweka simu kwa speaker. So I told her, pack your things. Niambia unanitoa kwa nini kwa bwana yangu? Hapana, sikutoi kwa bwana yangu, nitakutoa kwa muuaji. Hatuna pesa ya matanga. And I carried her away. Peleka yeye hapo kwa duka. Stay there, stay where? Stay there, be alive. Mimi ni mchungaji, nimeona ile Lang'ata imejaa watu walidanganywa hapa, vumilia, vumilia, mtu akauawa akaenda akazikwa. Ukizikwa imeisha. Yesu Kristo asifiwe. Hakuna mwili ambayo iko na spare kama gari. So ninaongea na Mr. Fighter Jack Chan ambaye ako hapa. Yesu Kristo asifiwe. Schwarzenegger mpiganaji, boxer, na wengine ni wasichana wanapigana hapa. Yesu Kristo asifiwe. Na wengine ni wamama. So this fighting, kitu mbaya ikishatokea, uende jela. The people, even the church yenye unafikiria inakupenda sana, it will have a testimony. Tulimwambia akakataa. Matanga ya pastor anaitwa Migwi. Is a bishop here. He died. People were saying it live. Bibi yake alikuwa analinga sana. Saa hii uone kama sasa atavaa vile alikuwa anavaa. That is what they were saying. So I am trying to prepare you ya kwamba kitu mbaya ikitendeka, nobody will sympathize with you. May the Lord give you that understanding. Yesu Kristo asifiwe. So afadhali uungane na Mungu leo, mzuie kitu mbaya isitendeke kwa maisha yako.
Na itatendeka, it will not happen. We are here to announce it to the witches and to the devils that haitatendeka. Yesu Kristo asifiwe. So watu washajilazimisha, wameingia kwa nyumba, tuonyeshe mtoto, wewe mama, watoto wako wanakufa hapa kila wakati. Saa hii tunataka kutangaza hii kitu unakaa wameficha, kwisha, mwili imebebwa, watu wameenda wamebeba juu. Yesu ameangalia, ha! Ni lazima niende side ya hii mama, sitaenda side ya Mungu. Kurusha ule mtu akakaa chini akaanza kuongea. So watu wa Mungu, kitu mbaya kitendeka, unless Mungu aingililie, watu watakurarua. Yesu Kristo asifiwe. Kwani unafikiria wa mama amejaa hapo kwa plot, wanasikizana redio, redio si tamu kama kusikiza mtu mwingine. Saa hii wakati umepata mabaya, umefungiwa nyumba, watakuwa wanaongea au wamama kama vitu vingine, watazima redio zao waanze kuongeleshana, na itatokea kwako katika jina la Yesu Kristo. Those beautiful brothers and the sisters that you have and the cousins and everybody ambao sasa wanasemanga wewe ni mtu wao, ni kwa sababu kuna kitu itatokea kwako. Yesu Kristo asifiwe. Kuna kitu inatokeanga kwa Yesu. Petro anasema simujui, anaambia Petro, tushakuona naye, hapana, sitaki mimi. Mpaka sasa jogoo ikawika, akakumbuka mabaya imepata Yesu Kristo na alikuwa amenionya hii kitu. So ni nini inakufanya wewe usione kama utakataliwa? Mabaya ikishatokea, rejection strikes. Tuko na watu ambao hawawezi kuoleka kwa sababu kwao mtu alienda akapiga mshenee kwamba ukioa hapa unakufa. That's how it is. Wacheni leo tupigane na reality. Yesu Kristo asifiwe. Tusaidiane, ukitoka hapa ujue kuzuia vitu mbaya ni jukumu lako, na tutaizuia leo katika jina la Yesu Kristo. There are people who cannot be employed because something bad happened. Kila mtu ambaye unaonaga akiwa masikini, watu wa Mungu sikupenda, kitu mbaya ilitokea kwa mzazi, akagonjeka akawa hawezi enda kufanya kazi. Kitu mbaya ilitokea kwa mzazi. Somebody, kuna msichana wa kwetu ambaye shule saa hii tunamshangia kwa sababu ashapita, lakini hawezi enda shule. Why? The father died akiwa na miaka ngapi? 2. So it is not because anawezi soma, it is because kitu ilitokea kwa ile boma, masomo ikaisha. So wacha, wakati unasikia mtu anakwambia nimefika class 6, class 8, mheshimu. Saa ingine si kwa sababu hakutaka kusoma, mambo ilitokea. Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kitu mbaya inaweza tokea, mtu apata ameacha shule akiwa class 3, ajipate kabisa anafanya kazi ya bei, anaosha vikombe za watu na show ya watoto. Watoto kwanza wako hapo wanaara kuana, lakini anaosha kuosha. Ni kitu ilitokea siku mbele. Bali nimeenda nimekaa hotelini, then mtu akakuja kusaa, nikamwangalia, are you the one? Kaniambia yes. She used to be classmate. So what are you doing? Nilikuwa nachukua kichwa namna hii. Kaniambia hapa ndio niko sasa hivi nachukua napatia watu chakula. What happened? Because I knew you to be a very wise girl. Very wise girl shule. Akaniambia nilienda nikaoleka na mtu. Nikamuuliza what happened? Sasa akaniambia yeye aliona watu wamekuja.
Wamekusanyika wote, wamekusanyika kwa hiyo nyumba, 1 2 3 4, there were more than 20 people. Ha! Sasa wakaanza kuongea, tangu wewe uoleke hapa, hii ikatokea hapa, tukilea ng'ombe inakufa hapa, tukilea, tumeambiwa wewe ndio umeleta hii maneno. So nikamuuliza nini, akaniambia unajua mimi nilikuwa mjinga, I was naive. Wakati nilioleka niliona sasa ndio nimepata mzee, sikutafutana na hizi vitu za kutafuta sana. Sasa nilitulia. Sasa mimi sikuwa nimetafuta manjia za biashara ama za nini. Mimi sikujua kwamba, nilikuwa najua mtu anaweza fukuzwa na mzee wake. Sikujua kwamba ndugu zake, kazi zake, nini na wazee wengine, watu ambao sielewi, wanaweza ingia na wakuwekelee kitu ambao hujui na utolewe. 3 days baada ya kutolewa, nikasikia mzee wako ameletewa bibi na ameoa. So I decided, kwa sababu tuko na watoto wawili, na saa hiyo alikuwa expectant, na niko na mwingine anakuja, kazi yoyote nitafanya. Ndio sababu nilikuja hapa. Huyu manager ni mzuri sana, huyu mama. Nikamuuliza anipatie kazi, akanipatia kazi ya kuwekea watu chakula hapa, amawita. So nikafanya, hata wakati nimejifungua nilikaa kidogo, hata sikumaliza mwezi mmoja, nikarudi hapa nikafanya. Hapa ndio ninafanya. How much are you paid? 7,000. Okay, ni sawa, tutaongea. Nikakula ile chakula yangu nikaenda. Watu wa Mungu, kitu kibaya kilitokea kikasukuma huyu kwa waiter. So ile vitu watu wanapitia, believe me, watu wa Mungu, si kwa sababu watu wengine ni lazy. Watu wanapitia tu, kuna kitu fulani ilitokea mbaya ambayo ilikuwa imezuiwa. May the Lord prevent it in Jesus' mighty name.
Amen.
Wale watu unaona wakidharauliwa, sikupenda kwa something happened. There is something that happened. Even makanisa, watu wa Mungu, washeni mwambie, na ndio nilikuwa naambia wakasi leo asubuhi. Nawaambia nyinyi mnafikiria hapa kanisani kazi yetu ni kukuja kuomba na kuhubiri. No. Kazi yetu ni kufanya zile kazi za Mungu. Tumetoa zile Panadol, zile painkillers, 38,000 tablets, 19,000 pairs. Na nikamwambia nitawaambia ukweli kwa sababu nimeona wachungaji vile wanahaka wakienda kusimama kwa madhabahu wanakosa kuheshimu madhabahu, wanaanza kudanganya. So nikamwambia hapa kanisani wewe hujui, unaonanga tu ni kama mtu anaona gari anafikiria iko hivi. Hajui ndani kuna engine, iko na wires mingi sana. Huko ndani kuna mambo mingi inafanyika. Mpaka 97 people we have delivered them from hospital. 97 people. Hao watu wa hizi mbili kidogo kidogo, mtu ameenda akakwama kwa sababu ya 2000, 3,000. Watu wa Mungu, hiyo kitu kama kanisa mwaka huu wakati statistics zinapatianwa na Red Cross, Jesus Solution Temple imebakisha watu watatu iingie 100, watu ambao walitoka hospitali successfully because of us. Yesu Kristo asifiwe. The little offerings that I give. Then come to prayer, wale watu ambao tumedeliver demonically attacked people 311, 311. Na saa hii tunajikakamua ifike 365, mwaka ikiisha tukue tumedeliver watu at least kila siku iko na mtu wake.
Amen.
Kwa sababu kanisa ikikosa matendo, nao utaona na result. Mazishi hapa, huyu ameenda hapa tu kuzaa, imekuwa zai, lazima akatwe na kisu apasuliwe. Theater hapa, mtoto ameenda shule, amekuja amebeba lasi, amepata hii, hiyo ndio amekuja nayo. Sijui si kama siku hizi kuna kuanga na hii. Hizo vitu zinatokeanga kwa sababu kanisa haijaangalia matendo, imeangalia tu maneno. Kanisa inajaa maneno, mtu anahubiri anahubiri, lakini nao the leadership pale inakosa kuangalia matendo. So unapata matendo ndio tunatilia mkazo sana. Ndio sasa na wewe ukienda usichomeke, usiaibike mpendwa, ukingojea kitu upone, usiache usiku kitu mbaya itendeke. No, watu wa Mungu, ikiwa Kitu mbaya ilitendekea mchungaji. Nimeona mwingine, watu wa Mungu, ameenda bibi yake akaaga. Watu wakaanza maneno, alipeana huyu, alipeana. Siku yenye nilikuwa ninaenda House of Joy nikahubiri hapo nje, ni kwa sababu sasa watu, pastor wakati aliaga hapo, watu wakasema wale walipeana ule pastor, na nikajua kitu mbaya venye imetokea hapa, hii kanisa hii inaenda kuwa na shida. Naenda kusimama kama mamlaka. Leo nasimama kama mamlaka kwa nyumba yenu. Kitu mbaya itatendeka. Ongea na mtu mwambie kitu mbaya itatendeka. Please saidia mtu mwambie kitu mbaya itatendeka kwa maisha yako. Kama kuna watoto mwambie watoto wako hakuna kitu mbaya itatendeka. Kitu kibaya haitatendeka. Haitatendeka kwako na haitatendeka kwa watu wako. So kama wale wanangojea uchembe waendelee kungojea. Kama kuna mahali wanaongea wakikula waongezee soda. Because wataongea sana na hakuna kitu itatendeka. Niliona kitu mbaya imetokea hapa Jesus Solution Temple. Sijawahi ona kanisa imetikiswa namna hiyo. 1, 2, 3, 4 months. Watu wa Mungu, sijalipa nyumba miezi 3 sasa, niko wahine. Na hiyo story ikaingia kanisani. Ha! Mzee wa Mai Mahiu 96 years akaniambia hii kitu zuia, hii kitu zuia imeanza. Even bad news hazitatokea kwa maisha yako. Hizi zimeanza, hizi zuia. Na nikamuuliza nitazuia namna gani? Akaniambia usijibu chochote. Ya sasa inua imani, enda upige nyumba picha uniletee, na ununue kufuli na upige picha ya viti yenye utaweka hapo ulete. Nikalete na sadaka. Akaniambia siwezi kuchukua sadaka, mimi nataka urudi ukanunue mandizi na nduma, hiyo ndio ninataka. Nikarudi nikanunua nikapeleka Maimashi. Sasa akaniambia miaka yangu vile unaona mimi ni mtu wa kupika, ingia upike, ingia ufanye nini? Watu wa Mungu, bishop mzima akaingia kupika. Sijawahi pika hiyo matoke na nini, nikatengeneza. Akaniambia sasa kaa, nikikula ndio nitakuelezea. 2 weeks uniletee 10,000 ya mazishi hapa, nitakuwa ninakufa tarehe 12. So you are the last person mwenye ninahudumia. Sasa nikamwambia lakini ujaribu kwanza nifaulu kabla hujaenda. No. Kaniambia nakwambia uniletee 10,000 tu utakuwa ushafaulu, utakuwa ushanunua nyumba na ingine, then mimi I will die. Sijawahi ona huduma kama hiyo. Do you know that is what happened? But he didn't die on 12, he died on 9. Na hiyo ikaisha namna hiyo. I saw the Lord doing it. Yesu Kristo asifiwe. Sasa saa hii unataka mimi niache kitu mbaya itokee kwako? Never. Hakuna kupeleka nguo zikavalishwe mtu mochari ati ameenda leteni nguo. Ai, kwa nani? Never. The Lord will surely protect you. Actually, kama ni mtu wako kutakuwa na malaika hapa to make sure a bad thing imeenda mbali sana. Na hiyo nitakulazimisha kuongea mpaka iende. Ambia jirani tena, na mimi kitu mbaya itatokea kwangu. Kitu mbaya, muongelesha, hakuna hapa kucheza. Mwambie na mimi kitu mbaya haitatokea kwangu. Kuna watu wako na mchezo hapa kanisani wanafikiria tuna deal na kitu rahisi. No, we are not joking. Ambia jirani, we are not joking. We are dealing with your life. Yes, we know how they hate you and we know what they say. So ambia jirani vizuri, hata kama ni mtoto, mwambie mimi kitu mbaya haitatokea kwangu, na itokee mwaka huu na mwaka ule mwingine. Hapana. Mwambie unaona vile mimi niko, mimi siendi kulala hospitali kwa muda mrefu. Sisemi kama utapata shida, nataka unielewe. Biblia inasema while you have suffered a little, while you have suffered. So sisemi kama utapata umaskini, no. Nasema utapata kidogo. Si throughout inajifuruta unakuwa una shida hapo. No. While you have suffered a little, that's the Bible.
Utaingia, si ati utaingia hospitali, sitaki kukudanganya. Ninasema utaingia, lakini hautakaa hapo sana. Please, ambia jirani, hata nikiingia hospitali sikai hapo sana, nitakaa kidogo alafu nitolewe, kwa sababu yangu ni ushuhuda unatafutwa. Kwangu sikuharibiwa. Everybody who fears to say this has to say it. Sasa ambia Mungu, mwambie Jehova uishie milele na kuamini sana, kitu mbaya haitatokea kwangu, utanisaidia. Hata kama nilikosa, hata kama watu wangu walikosa, ninatoa kwa Jehova, najua utanisaidia, kitu mbaya haitatokea kwangu. This service is a blessed service. Yesu Kristo asifiwe. Kuna mzee alikuwa anaongea na bibi yake, akamwambia, mama, hakuna kitu mbaya ambayo itatokea kwa maisha yetu. Yule mama akamwambia, hiyo vitu haizuiliki, hauwezi kuzuia, inakujanga uwe unapenda ama upendi. Sikatai, hatuwezi kuzuia. Na yule ambaye tunaabudu naye naambia jirani, mimi siwezi kuzuia, lakini Mungu wangu anaweza kuzuia. Please, unaweza sema hiyo kitu na nguvu, at least iingie kwa mishipa. Sema siwezi kuzuia, but my God ako na uwezo, na sita doubt Mungu wangu, na atazuia, atazuia katika jina la Yesu Kristo. A bad thing inafanyanga watu wafukuzwe. Jamaa amefukuzwa na masisters wake, amezaliwa peke yake, kuna masisters 7. Sasa ameenda kutembelea mmoja, huyo mmoja wakati amejua ndugu yao anakuja, amepigia wale wengine. Wamekuja watu wa Mungu, wamemrushia maneno, hey, useless and good for nothing, mwanaume ambaye hawezi kujisaidia, simply because of what a bad thing happened in his life. Wakati akiwa mdogo akibeba vitu diski za mgongo zikapitana. Sasa hawezani kufanya kazi mzito, inabidi sasa akuwa analisha. Amelia, alia, and the people think that when you are crying ati watu watakuhurumia. No, saa hii siwezi lia nikiwa kwa shida, never. Nitalia mbele ya Mungu, lakini si kwa I mean, when people see you crying, they feel good. Yesu asifiwe. Tunaweza kuelezana ukweli ama tudanganyane? Saa hii, even if you die now, kuna watu ambao watakuwa wanakuja kuangalia kama ulikufa vizuri. Because they really wanted that. They really wanted. Usikawahi jidanganya watu wanakutakia mema. No, usikawahi. Mtu wa Mungu, Christ was hated. Yesu alichukiwa. And it is better I tell you the truth. Better I tell you the truth. Kitu mbaya isitendeki. Wanaokuchukia wajipate kwa baa, wakikunywa pombe, wakisema anawezwa na hiyo. Yesu Kristo asifiwe. Kitu mbaya isitendeke, ujinga wa mtu ajipate amenunua credit, apigie mwingine, amwambie sasa amewezwa, amepigwa na Mungu. No, hiyo simu haitatoka. May the Lord prevent a bad thing from happening in your life. In Jesus' mighty name. Shake hands ya mtu, mwambie Mungu azuie simu, wasipiganie, wasinunue hizo bundles, waanze kuongea ati vile saa hii unafichanga uso wako kwa watu, ati vile saa hii hauwezi tokea. No, a bad thing will not happen in your life. Yesu Kristo asifiwe. Hiyo Mungu aishie milele na asikie hii kilio. Service hii kitu mbaya isitokee kwa maisha yako. Baada ya ule kijana kwenda kulala kwa mwingine ambaye ameua, sasa principal amechekwa mpaka na watoto, kwa sababu kijana wake ameshikwa na yule muuaji, wote wameunganishwa, sasa wamefungwa maisha. Sasa hiyo ndio story inaelekea, hiyo ndio story inaendelea huko shule. Walimu wale wengine Unajua sasa nao ubaya naye ni principal. Sasa saa hii mtoto wake saa hii anakula na mururu, anakula na nini? Na mururu. Hawatapewa stori yako, hawatapewa. Si saa hii wale wako na stori ya hule mama, nao yako tutaizuia kwa sababu itatokea. Kanisa hii, kama umeingia hapa, a bad thing will not happen in your life. A bad thing is not going to happen. Matokeo mabaya anza kusahau. Na hata kama ulikuja unawaza hii inaweza tokea, hiyo mawazo imeletwa na shetani. I delete it in Jesus' mighty name. I promise you that God is God of good news. God is God of good report, and you will have it in Jesus' mighty name. Sasa matokeo mabaya inazuiwa namna gani? Tuseme sasa ishara, kwa sababu nimeona kuna gari ilikuwa inaenda mazishi na watu wakahaga wakienda kwa mazishi ya ndugu yake, three of them.